Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu watazamaji wa Islam, karibuni sana katika kipindi chetu na chaneli yetu ya Sana TV. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuko katika kuongelea na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya darsa zetu za nyuma kupita, vipi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mimi ndugu yako Abdul Hamid Hussein Khan. Karibu sana katika kipindi chetu cha vipi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuufanyia haki yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia katika hadithi yake, idha kana awwal lailati min shahri Ramadhan suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn. Ukiingia mwezi wa kwanza tu katika Ramadhani, siku ya mwanzo ya Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafunga minyororo mashayatin na majini na kuwatupa baharini. Yote hii ni kwa ajili wewe ndugu yangu Muislam mumin uweze kufanya ibada yako vizuri katika mwezi wa Ramadhan, na hakuna kitu cha kukushawishi wewe. Ni ajab na la kushangaza ndugu yangu mumin kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan unaingia alafu mtu bado yuko katika mambo yake ya kiiblis, mambo yake ya kisheitan. Ujue huyu yeye mwenyewe ndio anataka kufanya haya mambo. Sheitan na Iblis Allah amemfungia katika mwezi huu wa Ramadhan na amemweka minyororo na kumtupa katikati ya bahari kusudi asije akamshawishi kiumbe wake mwanadamu katika kumfanyia ibada Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla. Mtume sala salam akaendelea kusema kuwa waghulikat abwabun nar, na inafungwa milango ya motoni. Subhanallah. Yani mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah hataki waja wake waingie motoni. Anaifunga milango ya motoni pia na kumwambia khazin nar ambayo ni Malik, mwenye kuhifadhi moto na kuangalia na kushikilia mlango wake, anamwambia ufunge mlango wa motoni, sitaki waja wangu waingie motoni. Waja wangu wote nataka niwatoe motoni katika mwezi huu, niwapeleke peponi. Sasa hii ni kuonesha katika hadithi ya Mtume SAW sallam kwa Allah ataki waja wake waingie motoni. Ndio akasema waghulikat abwabu nar, na milango ya motoni inafungwa, haitofunguliwa mpaka mwezi uishe wa Ramadhani. Falam yuftaha minha babun, hakutofunguliwa mlango motoni mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Wafutihat abwabul jannati, na anaifungua Allah Subhanahu wa Ta'ala milango ya peponi. Maana yake anakutakia radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe uingie peponi katika mwezi huu wa Ramadhan. Ni la kushangaza, mwezi unaanza Ramadhan mpaka unakwisha, mja hajafutiwa dhambi wala hajapata sababu ya kuingia peponi, hali ya kuwa milango ya pepo iko wazi na milango ya moto Allah ameifunga. Falam yughlak minha babu, hautofungwa mlango wa peponi mpaka Ramadhani na kuisha. Allah ameifungua milango yake kuwa waja wake waingie katika pepo yake. Hata katika hadithi ingine imepokelewa, anaiambia pepo tazayani, sasa jipendezeshe, jipambe, na taraji waja wangu waingie katika mwezi huu peponi. Subhanallah. Hii yote ni kutaka Mwenyezi Mungu mimi na wewe vipi tuwe katika pupa ya kuingia katika pepo yake. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, wayunadi munadin, na anatangaza mwenye kutangaza ambaye ni malaika, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi shar aqsir. Anatangaza malaika katika mwezi wa Ramadhan, enyi watu wa kheri, enyi viumbe wa kheri, njooni kwa pupa na njooni mumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kheri yake Ramadhan. Wa ya baghi shar aqsir, na enyi mnaokusudia shari na mnaotaka shari muvunjike na musiwe na nguvu katika mwezi huu wa Ramadhan. Wanaombea dua mbaya wale ambao wanaotaka kufanya shari katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumbuka ndugu yangu muumini Muislam, Uwe katika wale baghi alkhair, wenye kutaka khairi katika mwezi wa Ramadhan na upate dua ya malaika. Usiwe katika wale wenye kutaka shari katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufanya maasi, utaingia katika dua ya malaika. Aksir bil maana, vunjikeni na poteeni na muangamie katika mwezi huu wa Ramadhan. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamalizia, walillahi utaqahu minan nar wa dhalika kulla laylatin, rawahu Tirmidhi. Na katika masiku hayo ya Ramadhan Mwenyezi Mungu ana watu anawaachia huru kutoka motoni kwenda peponi kila siku, wadhalika kulla layla, kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachia waja wake motoni kwenda peponi kila siku. Utakaa minan nar, anawaachia watu kutoka motoni, maana yake anawatoa katika diwan na daftari la watu wa motoni, anawaingiza peponi. Yule ni yule ambaye atakuwa amejiandaa toka mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wa Ramadhan kwa kupokea maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamuasi Mola wake, hafanyi yale ambayo amekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala vile pasavyo na takwa ya hali ya juu, basi atakuwa ameandaliwa ridwanullah al-akbar, radhi za Mola ambazo ni kubwa, ambayo ni pepo yake iliyoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa imepokelewa na baadhi ya masahaba wakielezea, akasema lau ya'lamu al-ibad ma fi Ramadhan latamannat, wangitamani umma wote wa ummati Muhammad. Mtume sasa anasema latamannat ummati an yakuna sanat kullaha Ramadhan, wangitamani umma wangu kama wangijua yaliyokuwa katika Ramadhan, basi wangitamani mwaka mzima uwe Ramadhan. Yani wangitamani kuwa bora mwaka mzima sisi tufunge tuwe katika Ramadhan kwa sababu ya fadhila zilizokuwa katika Ramadhan. Na ni la kushangaza sana yule ambao umemkuta mwezi wa Ramadhan hafutiwi dhambi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alosema, inna Jibrila ardha li faqala ya Muhammad ba'da man adraka Ramadhan falam yughfar lah. Hakika Sayyidina Jibril amenijia, na hii hadithi ilipokelewa kwa hadithi iliyokuwa ndefu. Masahaba wanasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, ihdhuru membara, nileteni membar. Fahadharna, tukamsogezea membar akapanda. Falamma irtaka darajat alula, alivyopanda ngazi ya kwanza, tukamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amin. Akapanda ya pili akasema amin, akapanda ya tatu akasema amin. Baada ya khutba wakamwambia Rasulullah, alyawm sami'naka shay'an lam nasma'u min qabl, leo tumelisikia jambo hatujawahi kusikia kuwa ukipanda membar ya khutba kwenda kuhutubu unasema amin. Ndo akasema ya hadithi, inna Jibril ardha li, hakika Sayyidina Jibril amekuja kwangu akaniambia, bauda man adraka Ramadhan falam yughfar lah. Subhanallah. Sayyidina Jibril anamwambia Mtume sallam, ewe Muhammad, ameangamia na yuko mbali na radhi za Mola na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala yule ambao umemkuta mwezi wa Ramadhani hakufutiwa dhambi. La kushangaza mpaka Sayyidina Jibril kashangaa kuwa vipi Ramadhani inaingia siku 30 alafu mtu hafutiwi dhambi zake. Ba'da man adraka Ramadhan falam yughfar, amekaa mbali na rahma za Mola, ameangamia. Na fi riwaya nyingine iliyokuja, wailun liman adraka Ramadhan falam yughfar, ole wake yule ambaye umemkuta mwezi wa Ramadhani siku 30 zikaisha hakufutiwa dhambi zake, hakupata maghfira, hakupata toba kwa Mola. Akamwambia Sayyidina Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul amin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Hasa angalia dua hii aliyoiomba ni Sayyidina Jibril amin, na alotikia amin ni Mtume Muhammad salawatu rabbi sallallahu alaihi wasallam sadiqul amin. Alosema kuwa ameangamia uliomdiriki Ramadhani hakufutiwa dhambi ni Sayyidina Jibril, malaika, dua yake makbul. Aloitikia amin ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja kuwa makini kwa dua hii, isije Ramadhani ikaisha hukufutiwa dhambi zako kwa dua ya Sayyidina Jibril na ikiitikiwa amin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadiqul amin. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik na ikhlas katika mwezi huu tuliokuwa nao wa Ramadhan, Ni mwezi adhim, ni mwezi ambao kila mmoja anatakiwa achunge ibada yake isipotee. Mwezi huu ni mfano wa mtu aliyokuwa ameingia katika kasri ya nyumba ya mfalme, akaambiwa chukua unachotaka katika masiku 30, akatoka hajachukua chochote katika masiku hayo. Huyu ataonekana ni majnun, ataonekana hana akili timamu, kwa sababu siku 30 zimekwisha hajaokota hata kito cha dhahabu kidogo au cha almasi. Ndio mfano wa kuwa sisi tumeingia katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Ramadhan, kisha mpaka siku zinamalizika za 30 hajapata chochote wala manufaa ya Ramadhan, atakuwa ameingia katika walioangamia, wayadhu billah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka katika Ramadhan na atupe khairi katika Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.